Mheshimiwa, tumesikia mambo mengi sana ambayo tukiyakusanya tunayaona yanajenga yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Sisemi yameijengea hofu mahakama, yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Tunaamini mahakama ni mahakama ya sheria na mahakama inaamua kwa mujibu wa sheria na wala sio mazingira au jamii, sijui kama ambavyo walikuwa wanaweza kuitemi au sympathy ya mshtakiwa, yani ione sympathy kwa mshtakiwa basi mahakama iweze kutoa maamuzi. Mheshimiwa, kwa hiyo swala la kwamba hii kesi inafuatiliwa na mataifa, hii kesi inafuatiliwa na nini, na kwamba mahakama yako imewekwa kwenye mahakama ya umma, yote hayo yanalenga kuitishia mahakama ili isiende kuamua kwa mujibu wa sheria, bali iamue kwa mujibu wa sympathy kwa accused person. Mheshimiwa, haya yamesemwa katika wenzetu mwenzangu nimemsikia sana akirifaa mahakama ya East Africa, na mimi nikasema nimletee kesi kutoka huko kwa sababu East Africa haiamui tu in the favor of the accused persons, pia ilimwambia haya kwenye kesi ya Maria Ria, yani Maria alafu RIA, Maria Ria, majina mawili hayo, and the others versus Matundura 2002 East Africa namba 163, ambapo walisema hivi: justice must be fought within the rules and even within the rules, comma, the sympathy alone.
Citation, citation, citation.
2002 East Africa,
Page.
2004, sorry, East Africa 163. Maamuzi yake yalikuwa simple, ni hivi: justice must be fought within the rules and not sympathy alone will not assist a party. Sympathy alone will not assist the party.
Rudia tena.
Justice must be found with, must be fought, sorry. Lazima ipiganiwe haki. Nani? Must be sought, sorry, not fought, sought. Yes. Okay, must be sought within the rules and even sympathy alone would not assist a part.
Within.
Within the rules.
Yes.
Kwa hiyo mheshimiwa, kuiambia mahakama yako kwamba na kwa kurifaa vitabu ikiwemo kitabu cha Kenya. Kwanza mheshimiwa, kitabu sio binding kwenye mahakama yako. Hiyo nadhani iko sawa, ni hadithi tu. Mahakama inaweza ikaichukua kwa ajili ya kuongeza uelewa kwenye kuamua. Lakini maelezo mengi yamekuwa kuifanya mahakama yako kwamba nimekaa siku 97 bado wanaomba adjournment. Mahakama yako iangalie isije ikaandikwa kwamba ilikuwa inakubali kila kitu kama ilivyoandikwa kwenye hiyo kesi ya Jomo Kenyatta na inakataa kila kitu kinacholetwa na wao. Mheshimiwa, huko kote ni kusiki sympathy tu, yaani ile Huruma sijui ya mahakama mheshimiwa, badala ya kuangalia sheria inasemaje, sasa naona tunaanza kuomba huruma ya mahakama, kitu ambacho swala la kwamba kila ambalo tunaomba linakubaliwa sijui kama ni la kweli, lakini mheshimiwa, sisi tunaomba vitu, tunaiomba mahakama yako kwa mujibu wa sheria. Tunaialika mahakama yako kwenye vifungu vya sheria. Leo tumeialika 265, 194. Tunapenda mahakama yako huwa tunaialika kwenye vifungu vya sheria ili viwe vina backup maombi ya upande wa jamhuri. Na siku zote Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu unatumia hivyo vifungu vya sheria aidha kukubali au kukataa maombi yetu au kukubali au kukataa maombi yao. Sasa swala la kusema eti wewe unakubali tu kila kitu, hivyo ni kuomba sympathy tu mahakama yako iseme hai sasa nikataa. Alafu then Mheshimiwa, siingii sana kwenye haya masuala ya kisiasa, lakini nimemsikia mshtakiwa akiwa na kofia ya uwakili anaiambia mahakama hii tukufu wakati anasiki ile sympathy kwamba
Na chochote unataka kusema unasimama tu.
naam mheshimiwa.
Nasimama kwa sababu nataka kuzungumza mheshimiwa. Naomba asante.
Karibu.
Wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya uwakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa kwa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
Mheshimiwa, si kama mmesikia vizuri, nimesema ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Nini? Kama alikuwa wakili sio wakili, aniambie yeye nisitumie wakili, sio wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Yes. Endelea.
Lakini ni tofauti na layman yeye. Yaani kuna vitu nataka nikuweke akivileta tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Sio tukasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa, hatuepuki hili.
Sawa.
Wakili nguli yaani anataka tena akatae.
Wa Tundu Lissu ni sahihi, ni sahihi hilo, anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Sikuwa na nia mbaya.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sasa mheshimiwa, tusibishane time kwa
Sawa. Kwa hiyo mrifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
mshtakiwa. Sawa. Na ambaye sio lay person.
Yes.
Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Yes.
Hiyo sawa.
Sitosema uwakili.
Yes, sio lay person.
Hiyo sawa. Hiyo sawa.
Ambaye sio lay person kwenye sheria.
Kaa. Haya, kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa mheshimiwa.
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person au kwa maneno mengine sio lay person kwenye sheria akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa, wakati anaomba sympathy ya mahakama. Mheshimiwa, nimekipitia kifungu cha 39 kilichomshtaki mshtakiwa kwa kosa hilo la uhaini cha penal code mheshimiwa, au cha kanuni ya adhabu. Ni bahati mbaya hakina au nimeona hakina exemption kwa aina fulani ya watenda makosa.
Aidha awe mwanasiasa au kwa cheo chake kwamba hatoshtakiwa, na pia akijatoa exemption ya muda wa kushtakiwa, yaani kwa maana kwamba sijui kutakuwa na kipindi hiki atashtakiwa hivi, kipindi hiki atashtakiwa hivi. Kile kifungu kilichosema tu na hakijasema chochote kuhusiana na masuala ya kisiasa. Nimemsikia akisema ameshtakiwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa kwa kuwa yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kuwa mshtakiwa ameyasema haya, ikabidi nirudie kwenye hicho kifungu. Hakuna hivyo vyote alivyovisema kumwexempt, yani au kumuondoa au kumpa kinga ya kuto kushtakiwa kwa sababu ya nafasi yake ya wanasiasa. Kwa hiyo mheshimiwa, haya pia tunaona yameletwa tu, hayana backup ya sheria, yani kifungu chenyewe hakisemi hapo, bali ameleta kuifanya mahakama yako iwe misled na kuona huruma ili isiweze kutupa hairisho ambalo lipo kisheria. Mheshimiwa, sasa tutafaili vipi? Hatujapewa, hatujaambiwa kama tufaili hivyo hivyo bila kuwaficha au kwa kuwaficha. Haya yote ya kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa inakaa, sijui kuna mabalozi wanakuja, yote yanalenga tu kuitishia mahakama yako ikiuke kutumia vifungu vilivyopo kwenye shauri hili, basi ivutike eza kwa sympathy au vitisho ambavyo mshtakiwa amekuwa akivileta. Na mahakama tunaona tumeletewa pia kuna reference namba 21 25 kwamba hii ni kesi inahusiana na kesi hii. Mheshimiwa, nikiangalia parties, huyu mshtakiwa sio, na hapo anasema kwamba hii kesi imefailiwa kule. Na kesi iliyofailiwa haiwezi kutumika hapa kwenye rules zile za precedent, haiwezi kutumika hapa. Kesi imefailiwa hata haijasikilizwa, hatujui kinachozungumziwa huko, tunaletewa ushahidi kutoka kwa mshtakiwa ambaye ni wakili, samahani mheshimiwa, ambaye ni sio layman, sio lay person. Hatujui hata facts za kesi, haja supply basi hata hiyo kesi mahakama yako ione kilichopo kule ni nini. Lakini mahakama itamuaje kuhusiana na kesi hii? Ndio hiyo utakuta mahakama kuingilia mahakama independent of judiciary ndio hapo. Sasa yani wewe unatuletea kesi mahakama hii iamue kulingana na kesi iliyoko sehemu nyingine. Sikuwa na. Kwa hiyo kesi hii mahakama isikilize tu kama hadithi imeletwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe hayupo kwenye position ya kututhibitishia. Na haya mengine yote ya kwamba si kuna watu walipigwa kwa ajili ya hii kesi yameleta premature, yani yameletwa mapema mno mheshimiwa, kwa sababu kama kesi hii itasikilizwa na mahakama kuu ndio sehemu sahihi ya kuleta hayo. Hana nafasi ya kuyasema kule, alafu sisi tutamwambia athibitishe. Ile ndio trial court ambayo ina mamlaka sasa ya kusikiliza yote ambayo yeye anaona kwake yanatakiwa kusikilizwa kwa ajili ya utetezi. Yote haya ya kwamba si kuna watu walikuja kumuona, si walifanya nini, si nini, yote ni mahakama kuu, sio mahakama hii, sababu kule ndio kuna nafasi sasa ya kuthibitisha.
Sababu yote alivyovisema sio submissions mheshimiwa, bali alikuwa ni kusiki tu hiyo kama navyosema sympathy, lakini ni allegation, yaani ni tuhuma ambazo zilikuwa hazina uthibitisho, lakini yameletwa na mtu ambaye sio lay person wa sheria kwenye committal court, akitaka mahakama yako ianakili, akiyaita hii ni submission. Sisi tunasema submission ni facts na sheria. Hiyo ndio uhalisia. Submission ni facts na sheria, sio allegation. Mheshimiwa, nimemsikia pia akisema tunaomba ahirisho bila kumpa hata nakala ya hayo maombi yaliyoko Mahakama Kuu. Mheshimiwa, tunajiuliza mshtakiwa ambaye ni sio lay person wa sheria kama amekisoma kifungu cha 194 ambacho tumekisema, kwa sababu kifungu hiki kinasema application itakuwa ex parte ya DPP. Sasa mheshimiwa, ex parte application anaomba tena nakala apewe. Mheshimiwa, sisi tunasema hii ni ex parte application, hakuna takwa kisheria la kumsave nakala. Lakini pia amesema hatujaisevu mahakamani hapa. Kama nilimuelewa, alisema alikuwa anataka awe saved kwa ajili ya kuhakiki kama zipo. Wakati namsomea namba ya reference number ya shauri hilo, nilimwona yuko makini sana na nakili, na akiniambia nirudie mara tatu tatu. Sasa sija alichukua hiyo for cosmetics use or whatever, lakini kupitia ile namba mheshimiwa, una prove kama sasa hivi mahakama imepiga hatua, ni mahakama mtandao, umepewa hiyo reference number. Nikamwambia hata sasa hivi ukitaka kuangalia unaiona hiyo shauri. Lakini mheshimiwa anasema anataka tumsave, lakini tumempa reference number. Mheshimiwa, inatosha kuthibitisha availability of the existence ya hiyo criminal application ambayo sasa imetudetain kufile information mpaka maamuzi yatoke. Ndio maana tunaona hii ni reasonable